Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kwa mara nyingine tena naomba nikushukuru kwa sababu unakuwa umechagua kufuatilia channel hii, na kwenye channel hii yanapita mafundisho yenye makusudi ya kutufanya tuelewe kweli, na kweli tukishaelewa inatuweka huru. Basi naomba nikwambie kwamba nakuthamini sana. Na ujumbe wetu wa leo ambao tutakuwa tunafuatilia ni neno la Mungu, chakula cha roho zetu. Tunaupata katika Yeremia sura ya 15 mstari wa 16. Nitasoma. Maneno yako yalipokuja naliyala, yakawa shangwe yangu na furaha ya moyo wangu, kwa kuwa nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu. Miili yetu ya kawaida ilikuwa na afya bora, afya njema, iweze kuleta matunda, itahitaji chakula, na si chakula tu, bali kitakuwa ni chakula kilicho kamili ambacho kitakuwa kina wanga ili kupata nguvu, chakula chenye vitamin na protein ili mwili uweze kujengwa, kitakuwa na mafuta ili mwili uweze kupata joto, na pia kitakuwa na mboga na matunda ili mwili upate kuwa na ulinzi na magonjwa. Sasa basi, ikiwa mwili huu unahitaji chakula, na si chakula tu, bali chakula bora, ili mtu apate kuwa na manufaa, aweze kupambana na ulimwengu huu, aweze kufanya kazi ipasavyo, na roho zetu zinahitaji vile vile chakula cha roho zetu. Ndiyo maana ujumbe wetu wa leo, neno la Mungu, chakula cha roho zetu. Yeremia kama mtumishi wa Mungu anaeleza ya kwamba maneno ya Mungu yalipokuja kwake aliyala, na kisha yakamletea furaha, yakamletea shangwe ndani ya moyo wake. Maneno ya Mungu ni chakula kinachobadilisha maisha yetu. Kama ambavyo mtoto unaweza kumuona mahali pale hajala, ana furaha, hana amani, na wakati mwingine ukajiuliza, je, mtoto huyu huwa ana kawaida ya kucheza na wengine au vipi? Na itakuwa ni njaa, lakini baada ya kupata chakula utamwona mtoto anacheza. Sasa roho zetu vile vile zinahitaji chakula ili ziweze kuwa na manufaa katika ulimwengu wa roho. Hatuwezi kuwa watu wanaokwenda mbinguni, hatuwezi kuwa watu wanaoleta manufaa katika ufalme wa Mungu bila kula chakula cha kiroho ambacho ni neno la Mungu. Haya ni maneno ambayo Yesu Kristo alipokuwa jangwani akijaribiwa na Shetani alimwambia akasema, mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa neno la Mungu. Na mara tu baada ya kuanza huduma yake, kumbuka alikuwa akifuatwa na watu wengi ambao wengine walikuwa ni wagonjwa, walikuwa wanahitaji uzima, ponyaji, wengine walikuwa na njaa, wanahitaji mikate.
wale na kadhalika. Na kabla ya mengine yote, alianza kuwapa chakula cha kiroho. Alianza kulisha roho zao. Alielewa umuhimu wa kulisha roho zao. Na chakula Yesu Kristo alichokuwa anawapa kilikuwa ni chakula kilichokuwa kamili. Lazima watu wanamfuata Bwana tutafute chakula kilicho kamili. Aliwafundisha wanafunzi wake, akawatengeneza. Wakati mwingine akawa anawaambia njia ya kwenda mbinguni imesonga, ni nyembamba, sio tu njia pana. Unajua kwenye njia pana mtu anafanya analolitaka. Taka kufanya dhambi, taka kufanya uzinzi. Na wewe ukawa ndani ya kanisa, kama uko katika njia nyembamba, utakuta kwamba neno la Mungu linakubana, linakuzuia, linakwambia fanya hiki, fanya kile. Lakini wewe kama uko kwenye njia pana, unafanya unavyotaka. Sasa Yesu alifundisha watu, aliwapa watu chakula ambacho kilikuwa kamili, chakula chenyewe. Aliwapa chakula chenye mafuta ya kiroho. Aliwapa chakula chenye wanga wa kiroho. Aliwapa chakula chenye vitamin, protein ya kiroho. Lakini vile vile aliwapa chakula chenye mboga na matunda ya kiroho ili waweze kuwa watu wanaofaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Siku moja alipowapa chakula kama hicho, wengine wakasema sisi tunarudi, hatuendelei kuandamana na wewe pia, tunaacha kuandamana na wewe. Lakini wengine wakasema sisi tutakula chakula chochote tutakachotupa. Tuko tayari kula wanga, tuko tayari kula chakula chenye mafuta, tuko tayari kula matunda, tuko tayari kula protein, tuko tayari kula vitamin na mboga, kwa sababu tumekuchagua. Chakula hicho ndicho chenye uzima katika jina la Yesu. Nataka nizungumze nawe kaka, nataka nizungumze nawe dada ambaye unanisikiliza leo na unaniangalia leo. Njia ya kwenda mbinguni imesonga, na hiyo njia Mungu ameituonyesha iko kwenye neno lake. Neno ni njia, tunatakiwa tufuate lile neno ikiwa tunataka kwenda mbinguni. Sio tu kusikiliza walimu ambao wanatufundisha mambo tofauti na Biblia, mambo tofauti na yale yaliyoandikwa. Lazima kama Mungu amekupa neema ukajua kusoma, toa gharama, utafute pesa, ununue Biblia, usome mwenyewe, uangalie kama wanayokuambia kweli ni kweli. Je, imeandikwa? Kama haijaandikwa, ndugu yangu, itakuwa ni hatari kukabiliana na ulimwengu huu wa roho kama we ni mtu wa kwenda mbinguni. Na kumbuka, mwisho kutakuwa na hukumu, na huwezi kukabiliana na hukumu hiyo kama hujapata chakula cha kiroho ambacho kimekamilika. Kama ambavyo mtu ambaye hajapata chakula cha mwili ambacho ni bora, ambacho kimekamilika, huwezi kumwambia abebe mzigo, hawezi. Hawezi kukabiliana tu na magonjwa, na yanapokuja anamwangusha chini tayari, kwa sababu hajapata chakula kinachofaa. Na sisi katika roho tunahitaji chakula kinachofaa. Majuzi tu nilihuzunika nilipokuwa namsikiliza mwalimu mmoja anafundisha, mwalimu wa Biblia anafundisha watu na kueleza kwamba tumeokolewa kwa neema na hakuna kitu ambacho tunaweza tukafanya hata tumpendeze Mungu. Kwa hiyo Hata tukiendelea kufanya dhambi, Yesu aliyamaliza pale msalabani. Nilihuzunika sana. Nikasema watu hawa wangeijua kweli ingewawekwa huru. Nataka nikimaliza nimalizie na andiko hili litakuwa msaada kwako na wewe uweze kusaidia wengine pia. Ni katika Tito sura ile ya 2 mstari wa 11 hata mstari wa 13. Yanaeleza hiyo kwamba tumeokolewa kwa neema. Aliyefanya kazi ya wokovu ni Yesu Kristo mwenyewe. Alipigwa, aliadhibiwa, gharama ya wokovu alilipa yeye. Sisi tunaokolewa bila gharama. Hakuna tunachokilipa isipokuwa kumwamini tu. Na baada ya kumwamini, neema hiyo iliyoleta wokovu kwetu inatufundisha kuacha ubaya wote, kuacha tabia mbaya zote, kuacha tamaa za dunia, kuanza maisha ya kumcha Mungu, kumfuata Mungu, wakati tukisubiri kurudi kwa Yesu Kristo kulinyakua kanisa na kutupeleka kwake mbinguni. Hebu sikia maandiko yanasemeka hivi: kwa maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tupate kuishi maisha ya kiasi, ya haki na ya kumcha Mungu. Hebu sikiliza hapo. Katika ulimwengu huu wa sasa, huku tukilitazamia tumaini lenye baraka na ufunuo wa utukufu wa Mungu wetu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mafundisho haya, maandiko haya yako wazi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba ikiwa tunataka kwenda mbinguni, tufuatilie mafundisho ya kweli. Neno la Mungu ni chakula tosha cha kutukuza katika imani na kutufanya tuwe wale wanaostahili kuingia mbinguni katika jina la Yesu. Bwana kubariki wewe ambaye umesikiliza, na niendelee kukualika katika vipindi vijavyo, kwa sababu tunatoka utukufu hata utukufu. Naomba nikubariki. Bwana kuinue katika yote unayoyafanya, na zaidi sana akufanye kwa msaada kwa walio wengi katika jina la Yesu. Wakati ujao.